Ninaomba tumpe ushirikiano, tufanye naye kazi nzuri. Ninamwamini ni mwanadada shujaa, jasiri kama mimi mwenyekiti wa mkoa. Atakwenda kuwavusha Itilima. Toeni ushirikiano, pelekeni changamoto zenu. Ni DC anayefanya kazi vizuri sana, na miongoni mwa ma-DC wanaofanya kazi mkoa wa Simiyu vizuri na yeye. Mmeona matatizo yote hapa, kayatolea majawabu na akasema atakwenda kufanya nao. Amekuja kwa muda mfupi, lakini mengi anayafahamu. Tumpe ushirikiano Wanaitilima, tumpe. Pia mna mbunge anayefanya kazi vizuri sana Wanaitilima. Mna mbunge anayejituma kwa maslahi ya Wanaitilima. Hata tunapokuja viongozi, akikupa sababu unajua ametoa sababu kwa sababu yuko anashughulikia maendeleo ya Wanaitilima. Unakubali sababu yake kwa sababu anawahangaikia Wanaitilima wapate maendeleo. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Mna mbunge ambaye anapambana na mawaziri kule, anapambana na viongozi wa serikali kuleta maendeleo Itilima. Jana nimetoka mimi tarafa ya Kisesa, jimbo la Kisesa, wananchi wanalia. Wananchi wanalia kwa sababu wana changamoto nyingi, mbunge wao haonekani. Toka wamemchagua miaka 5, sehemu zingine hajawahi hata kufika kukanyaga. Mtafute mbunge yuko wapi? Yuko anahangaika na kifo cha Magufuli. Badala ya kuhangaika na matatizo ya wananchi akayapambania bungeni, yuko anahangaika kutafuta sababu ya kifo cha Magufuli. Jamani, kuna mtu anaweza kusema sababu ya kifo? Aliyetuumba ndiyo anayejua lini na saa ngapi atatuchukua. Lini na saa ngapi atafanya nini? Atatuchukua. Hakuna mwenye mamlaka ya kuhoji Mungu anapochukua mtu wake. Yeye alipoteza wazazi wake wawili kwa kufuatana. Tuseme ni siasa ndio imeua wazazi wake? Si mipango ya Mungu? Wabunge wangu wa mkoa wa Simiyu wakafanye yale wananchi waliowatuma, waachane na siasa za majitaka za kuchafua viongozi wa kitaifa, hali ya kuwa wananchi waliokutuma ukawatatulie maendeleo huyapeleki wala hawakuoni jimboni. Unasema mawaziri hawafai, yeye alikuwa waziri. Hata salamu kwa wananchi wake alikuwa hawezi kuwasalimia. Na alitusaidia nini Wanasimiyu akiwa waziri? Hakuna binadamu aliyekamilika. Arudi jimboni akatatue kero za wananchi. Wananchi wake wana maboma hayajaisha, yanahitaji fedha. Wananchi wake wanateseka na tembo. Aende akapambane na waziri wa maliasili, wananchi waache kuteseka. Asiende kupambana na mipango ya Mwenyezi Mungu anapochukua watu wake. Mheshimiwa mbunge Njau, kila ukimsikiliza bungeni anasema hatuna maji, hatuna umeme. Sikilize mwenzenu, ni mambo ya ajabu ya kusikitisha. Tulitamani abiruke hata soti bungeni amuonyeshe waziri kwamba tembo anasumbua, maboma yamezidi ili tupate fedha, si ndio wananchi? Tunapoteua wabunge kwenda bungeni ni kwenda kuhakikisha matatizo yetu wanayatatua, ni kwenda kuhakikisha changamoto za wananchi zinatatuliwa. Mbunge akishirikiana na chama na mwenyekiti wa mkoa, tukaenda kupambania maendeleo ya wananchi, yanatufikia.
Wanakisesa wanasikitika sana, na jana walikuwa wanasikitika kwa sababu yale waliomtuma haendi kuyatekeleza, na kuna sehemu zingine hawezi hata kukanyaga. Mimi ndiye mwenyekiti wake wa mkoa, hakanyagi kwa wananchi kule, wanamzomea. Badala utengeneze siasa yako ya jimbo, unakwenda kutengeneza siasa ya kutukana viongozi wa kitaifa kwa sababu wewe suame sasa Kisesa hamia kwa watu kwenye taifa kule, ili tu wananchi wa Kisesa wachague mtu mwingine wa kuwaletea maendeleo. Si ndio hivyo Wanaitilima? Na yasema haya kwa sababu na uchungu. Mkiachilizwa wananchi, wabunge wenu wakaenda kufanya mambo mengine, tunateseka sisi chama, si ndio? Mimi nilipoteza mama yangu mzazi mwaka jana mwezi wa 5, alikufa ghafla. Mnataka kusema wanasiasa walimuua mama? Tuache siasa za majitaka. Hata sisi nafasi hizi za taifa mlipewa mkashindwa kutumikia. Ulipewa uwaziri, kipi kizuri ulichokifanya wewe kuanzia kwenye mkoa, kwenye wilaya yako husika? Ni mbunge anayeongoza hata kwa kutoshiriki vikao vya chama. Ni mbunge anayeongoza hata kwa kutokwenda kwa wananchi wake kuwasikiliza. Kila siku yuko kwenye magazeti, yuko kwenye vyombo vya habari. Inasikitisha sana. Unakwenda kuhoji bungeni kifo cha mtu aliyetangulia mbele za haki, ndicho wananchi walikutuma? Nauliza Wanaitilima, ndicho alichotumwa? Naomba tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, mna mbunge mzuri sana na mchapakazi. Na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwalindia kijana wenu mzuri. Anawasikiliza, anatatua kero. Ni mbunge, yani na wabunge ambao ukisikiliza bungeni, wabunge karibia wote wanasema shida za wananchi. Wengine ndio wanahoji vifo vya watu. Toka kwenye nafasi ya ubunge tuliokutuma ukawakilisha wananchi, nenda kawe mwanasheria wa kuhoji vifo vya watu. Toka kwenye hiyo nafasi ya wananchi waliokuambia tunakutuma kalete maji, si ndio? Nenda kafanye kazi nyingine. Wanaitilima, nimesema niyaseme hayo kwa sababu mna mbunge aliyo vizuri, na nimesema nitofautisha kwa sababu jana tu nimetoka Kisesa. Jana nimetoka hapo. Mimi ni miongoni, nimetembea jimbo la Kisesa, balozi kwa balozi, wananchi wanateseka. Unafika sehemu wananchi wanakuuliza, mbunge tumemchagua miaka 5 hajawahi kukanyaga. Mbunge yuko wapi? Yuko huko anahangaika na kuichafua serikali, anahangaika na siasa za majitaka badala kurudi kuwatafutia wananchi wake maendeleo. Inasikitisha. Chama kikufanyie mbunge kazi zako ambazo wewe zimekushinda, umeenda kazi zingine. Kwingine hawezi hata kusimama, wanakuambia wananchi, mheshimiwa mwenyekiti, yani mbunge akisimama hapa tunaondoka naye kwa sababu hatumtaki, tumemchoka. Badala utengeneze siasa, wewe unakwenda kutengeneza siasa za majitaka, kutukana mawaziri, kutukana watu. Wewe ulipokuwa waziri nani alikutukana? Madaraka yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Hata kama utatukana wenzako wataendelea kubarikiwa na wewe utaendelea kupoteza zaidi. CCM oye! Naomba niwashukuru sana Wanaitilima na Mwenyezi Mungu awabariki. Nimesema ni